Mtu aache hapo hapo, maana furaha ilikuwa ndani ya moyo wangu hata sipati kuelezea. Nitacheka, nitafurahi zaidi, nitatabasamu mpaka majirani watajua.
Yaani mimi mwenyewe nimefurahi leo baba.
Lakini imekuwa kama surprise. Sio mbaya lakini.
Nina furaha sana.
Kwanza jamaa wangu Priska yuko wapi?
Ah, uncle wako yuko ndani anajiandaa kwenda zake chuo.
Sijamuona muda mrefu. Ina maana chuo hajamaliza?
Bado mwaka wa pili sasa.
Kwa hiyo sasa bado miaka kama miwili.
Bado muda kidogo sana maliza.
Hey, uncle.
Hey, uncle.
Wow.
Oh!
Uncle miss you.
I missed you more and more.
Wow. Uncle umetususa kama nini?
Si kwamba nimewasusa, ila pilika pilika tu za mjini. Paka anakaribia kuondoka sasa hivi, hata kuja kunisalimia.
Uncle, mimi sijajua kama upo hapa. Ningejua. Hey, muda iko hapa.
Yaani utafikiri alikuwa anasikia jinsi ambavyo namuulizia yako yuko wapi na ndio anatokezea.
Nikajichelewesha humo ndani kwa ajili ya kujipodoa muone.
Mama, najua ningejua.
Mtoto wako na visa sana.
Ai, yaani
Uncle, si mimi naenda chuo sasa hivi. Sitakuta nikirudi.
I'm not sure. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? By saa 11 kuna watu niko na appointment nao. Okay, anyway, kwa sababu huwezi jua, anaweza kunipigia simu tukawa tumepostpone tukapanga siku nyingine, basi nitakusubiria. Sawa?
Sawa uncle, tafurahi. Ma, bye.
Yeah.
Uncle, bye.
Haya uncle.
Bye uncle. Take care. Bye mami.
mtoto huyu kajipodoa mpaka kachelewa.
Hata wewe dadangu sikuwa hivyo hivyo.
Mimi hata sikuwa hivyo kwanza.
Usiseme ujimremba sana. Kipindi kile cha nyinyi na sasa hivi ni tofauti. Kipindi kile wanja shadow umemaliza.
Inawezekana kweli.
Au kuna la ziada? Hamna makeup. Lakini sasa hivi mpaka kope.
Sasa hivi kila kitu kipo.
Kweli si mablaza wenu katika ligi yetu hapa. Lakini mipango yenu mliofanya sio fresh wala nini. Nyinyi mnakulianzisha kwenye vigodoro alafu mnategemea kaka zenu tuje kufanya kumaliza hiyo kesi. Sikilizeni msichafulie jina. Siku nyingine mkilianzisha msituite mjue. Alafu tule nani wewe? Oya. Waambie ndugu zako hawatakuelewa. Lakini unajua hawezi kunielewa.
Umesikia White? Hiyo ni kawaida kwa madogo hiyo. Kwa sababu nini? Wakijua kwamba kaka zao wapo, waenda kufanya vagi lolote lile, wakirudi maskani unajua tutasolve.
Ah, wanavimba.
Mimi nasema nini? Mimi siku chini kwa wakubwa au sio bwana? Sinaga, unajua?
Ya au vipi?
Mwenyewe niko vizuri yani.
Ah, unajitoa, unajibagua eh.
Hamna, sema leo ndo unajigeuza mamba au sio?
Oh, haina noma. Lianzishe huko afu urudi hapa tunakushia.
Oya, sikizeni wanangu. Sikiza. Kuna demu moja jana nikutana naye. Demu huyu si namshobokea huyu.
Wewe ushaanza wewe.
Demu mmoja hivi kama ubao mbele hajulikani, nyuma hajulikani.
Ah.
Basi mwanangu kafa kishenzi huyo. Yaani kila akikaa story hizo, wewe mnafikiri hapa anaongelea kigodoro hapa? Hamna kigodoro.
Ah, kumbe ndo zake huyo.
Anakunga mada tu hapo.
Mimi sinamjua mambo yake.
Sasa demu wake wenyewe kama ubao.
Ah, yuko vizuri wewe.
Hayupo mbele, hayupo nyuma.
Oya.
Si ndio yule?
Ndio huyo.
Huyu hapo.
Huyo
Leo tuone White. Tuone White leo itakuwaje?
Oa, chika usheni basi.
Kausheni wapi?
Oa, kausha.
Oh, mbona ongei mdau?
Nikwambieni mdau. Anataka kuunganisha mada leo hapa.
Sema mwanangu ndio mara kwa sema mwanangu.
Nakwambia gari imegongana na treni.
Sema mwanangu uko vizuri.
Ajali kubwa.
Da.
Mambo zenu jamani.
Ah, salama hivi hapa. Hey. Umependeza leo.
Asante. Asante.
Kuna uzuri unachangia.
Vipi nikusindikize?
Hapana, nashukuru.
Ongozani.
Wewe. Nenda babu.
Acheni kunirocha.
Sio chekembe kabu kubwa.
Nini?
Nipa msitibia sema nataka mimi sio.
Nenda bwana.
Mimi tena kwa taratibu zangu mwenyewe.
Wewe si ndo white.
Acheni kunirocha bwana.
Huyu sio metime sema ndio ile.
Wewe
Anavutika sema basi.
Alafu Mungu useke mkwala wapi?
wewe usiwasikilize.
Mungu anajilaumu kukuumba na bodi kubwa hapo na kwa muoga.
Shoga zangu.
Niambie shoga.
Vipi kwanza?
Safi.
Hivi nyinyi vile vivulana vile vinavyokaa kama maskani vile vilivyokosa kazi mnachukuliaje?
Yaani shoga yangu, hakuna vijana ninawachukia kama wale. Yaani ninawachukia. Ningekuwa na mimba ningewazaa.
Mnanishangaza. Sasa unafurahi unapenda.
Sasa
Sasa nini?
afurahi hapana.
Ndio.
Yaani maneno yenu yananigusa ndio maana nacheka.
Umeona?
Mimi napenda watu siwapendi yule anajiita white nakwambia mweusi kama sufuria la ugali yule.
Umeona shoga yangu?
Wananisumbua mimi. Unajua wananisumbua? Usiniambie. Yaani kila nikipita, yaani sijui naisikia bado nahisi so bored unajua.
Ah. Aha.
Inakuwa too much.
Kumbe mpaka wewe. Yaani acha. Yaani kila dada anayepita, kila msichana anayepita, awe mtu mzima awe nani, basi wao wa kwao wanamuita. Yaani kumbe na yeye kashakuingilia. Wewe acha tena. Yaani yule mara atembea na Feti, mara anatembea na Majudi, mara tena na sisi wengine anatutaka kweli.
Na yule pale mkifanya mchezo mkijirahisisha, wala wachelewaji nyinyi.
Niambie. Yaani hawezi kusumbua.
Na wanawake wenyewe wamekosa kazi ndugu zangu, na nyinyi ndo nawaambieni watu wadanganyeni. Yaani wale pale wale. Mkijirahisisha tu wako maskani. Mtakuwa mpita, sababu kwa mtakuwa mkanyaji hapa. Wakivaa Yesu unamshia chini wenyewe vile wanavyoruka ukajua ndo wanaume. Anaweti gani mtu wenyewe mweusi? Mimi ananishangaza nani ananiboaje? Dada tumezaliwa wote, yani mimi siwapendi hawajielewi.
Yaani tena wewe naona unawapenda. Yaani wewe unawapenda.
Hawajielewi.
Yaani zaidi ya kuwachukia.
Unaona, yaani wanawapenda sana.
Mimi zaidi ya kuwachukia, ninawachukia je wale vijana.
Hey! Hello!
Mama, Priska kaja.
Ngoja
Ha, jamani mama mkubwa.
mtoto.
Wow. Miss you mama mkubwa.
Me too jamani.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo mzima.
Za siku.
Na nzuri. Nimewamiss kama nini?
Sasa leo vipi uliota? Kimya chote hicho.
Ya tena tu nikasema subiri niende, ila tu niliwamiss. Unajua mimi kwa sababu usije, kwa sababu chuo ndo kinanibana mpaka nina.
Anasemaje mamako?
Mamangu naye mama mishemishe naye tunajua tena.
Wewe chuo, yeye mishemishe.
Hata kwa mfano Nasi toka ajaje, yaani siku nyingi na yeye kama nini?
Huyo si ndio wao hao tena.
Jamani mimi nitakuja tu nitakuja lini mishemishe nyingi sinajua.
Ndio wao kwa wao tena utamalizana.
Kipike huko nikaandae chakula Basi sawa.
Toke kidogo nikapika. Poa.
Uncle.
Ha! Wow! Wow, uncle. Miss you, uncle.
Miss you too. Niambie.
Shikamoo uncle, safi.
Marahaba. Mbona Sister, nataka ajitetee.
Umenisusa wewe.
Sema naye, mimi ndio nataka kumwambia sasa hivi maneno hayo.
Alafu nataka ajitetee. By the way, ngoja nikufurahishe.
Sawa uncle. Ah, nimewamiss mwenzenu.
Bwana mimi kumwambia kabisa mama yako mimi sipendi tabia zake.
Nitamwambia.
Msikaa mwajisahau bwana hivyo kama hamna ndugu.
Lazima nitamnyang'anya.
Ni hapa uncle.
Huu unaondoka nao. Wow, uncle kama ulijua.
Nakujua wewe.
Yaani uncle yani ish. Wow, uncle.
Sasa na wewe sister nakuchoma naye.
Mgeni njoo tena mwenyeji faidi.
Eh.
Sijui kama ni saa ngapi.
Karibu hapo.
Wow, asante uncle.
Poa.
Yaani kama ulijua mambo yangu.
Niambie.
Sawa.
Ninakuja hii.
Okay.
Ah, basi sawa uncle.
Poa. Sister.
Poa baadaye.
Mama mkubwa.
Mbona tena unanitisha kama vile pata mkwe wangu nini?
Hamna jamaa. Mi bado kabisa miaka sitaki.
Bado.
Mama mkubwa.
Leta habari.
Ma kantuma. Kantuma eti unigee ule mzigo.
Ah, ule mzigo. Kwa kweli hali sio nzuri siku mbili hizi, lakini anyway haina neno. Mwambie wiki ijayo nitamkamilishia.
Wiki ijayo. Basi sawa, usijali mkubwa, nitamwambia wiki ijayo.
Haya. Kijayo mimi yani uhakika nampa. Tuombe tu uzima namletea mzigo wake. Yeye kwani atakuja lini huko? Ha?
Mimi najua basi. I think atakuja wiki ijayo lakini sina uhakika lakini.
Eti pengine akija atakuwa mambo mazuri.
Asiyekuwa na lake alipo.
Pasipokuwepo maana yake ndo kama halipo. Haya bwana, sawa.
Mua.
Eh, nakwaje kaka?
Niambie kaka. Shwari, hizo vipi?
Freshi.
Una big bomb?
Big Bomb ipo kaka.
Muha.
Naomba bwana.
Eh, dada karibu.
Asante, naomba juisi.
Jinsi gani?
Ya tropical.
3,000 au 2,500?
No, 1000.
1,000.
Mambo.
Na nini tena?
Poa. Hamna.
Shwari. Salimiaje ukifika
Kwani kuna ulazima?
Ndio hivyo unasalimia.
Chenchi hapa.
Au sio? Tuendelee.
Sina hela.
Si hivyo?
Tulia kwanza. Punguza mapepe. Unajua wewe Priska wewe, ushaona mimi wakuja, si ndio? Kama ulikuwa ulitambui mimi ndio mtoto wa mjini kitambo sana. Sema unanichukulia mimi poa, afu mimi kuchukulia poa sipendi.
Ndio ulichonisimamishia hapa au?
Sasa wewe siku zote kwa nini unipe jibu langu? Kama unanipenda unipenda, kama unipendi kwa nini unipendi? Kwa nini unipendi?
Nimeamua maamuzi, sikupendi.
Unasemaje wewe? Afu wewe mwe sikiliza wewe. Mimi sio mtu mzuri kabisa, mimi yani tofautisha kabisa mtu Israeli na mtu wa roho tofauti. Bora kukutana na Simba usikutane na mimi. Mimi hatari, mimi white. Alafu mimi kitambo sana napozungumza na wewe sipendi dharau. Napenda yani unisikilize kwa makini kama unavyosikia na watu wengine. Wewe mwanamke gani upendeki? Eh? Nimejaribu kuja mnapokuja kibrazameni sio sister du. Nimekupa mapenzi ya video lakini bado unisikilize au vipi? Unaona mimi boya eh? Unanichukulia mimi boya na mimi nina moyo, sio tena mambo kibwege wewe. Kwa hiyo inakuweje? Niambie unanipenda unipendi?
Mimi sikupendi, nimekwambia.
Sasa sikiliza. Mimi nakupa onyo la mwisho. Mimi sikufati tena. Yaani sikufati tena. Yaani wewe ukiniona mimi popote kimbia. Bora kukutana na simba kuliko kukutana na mimi. Mimi mtu mbaya. Na sasa hivi ushakaa ukishapata jibu, njoo mwenye geto na kanga moja tumalizane. Lakini usije mimi nitakufuata tena nitakuuliza tena. Sawa sawa? Ah, sepa. Mpaka mbembelezo. Tulia kwanza hapo, tulia hapo hapo. Nilichozungumza umeelewa? Sirudi tena. Sawa sawa? Sepa. Mademu wengine bwana. Mnajikuta keki kumbe maandazi ya shilingi 20.
Lucy. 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 Njoo. Bena. Lucy, wamfanyaje jikoni?
Hamna kawaida. Hivi mama mapenzi. Hivi mama mapenzi analazimishwa kweli? Nimechoka. Kila siku nasumbuliwa, wale vijana wanakaa pale ule kijiweni pale unapojua.
Ha? Wale wanaopenda kushinda shinda pale kwenye
Sasa ndio yule sijui anajiita Suzi Hopi na yule white sasa yule white mama.
wanachotaka kitu gani kutoka kwako? Eh? Hivi hao hawanijui eh? Hawanijui hao mimi nasema eh? Yaani wale mimi nitawafuata wale. Mimi wale nitawakomesha, yaani watanipeleka polisi. Wewe usijali mwanangu. Umesikia? Mimi nitamalizana nao wale. Yaani wale nitamalizana nao, wewe usijali wala nini. Umesikia? Mimi wale nitamalizana nao. Umesikia? Eh?
Wananisumbua kila siku, nimechoka mama kusumbuliwa, alafu wananitishia amani, wananiambia utaniua mama.
Hawezi wakakuua wewe. Kwani wakuua wewe wenyewe ndio Mungu bwana?
Mama wale hatari, ujue mamangu ujue.
Hawezi wakakuua mwanangu, hawezi wakakuua. Wewe wakuua kwani wenyewe kina nani? Mungu wao. Eh? Wenyewe Mungu. Mimi nitamalizana nao wale mbona? Umesikia? Wale usio na wasiwasi mwanangu. Hamna kitakachokukuta.
Kweli mama.
Eh, nakuahidi.
Basi mama
Kuna nini? Vipi? Umekula?
hata sijala bado, chakula cha
Wewe kudeka wewe. Dadako ndo anapika jikoni.
basi mimi nikaoge.
Ah.
Mimi jasi mtoka zangu hapa kenda magara.
Bwana kumbe Mbagala kuna usafiri wa magari.
Unazungumza usafiri kwa Mbagala?
Watu wamejaa kwenye gari. Hatari kwa sababu
Yaani kule watu mixer madirishani wanapita.
Si nimeona sister Duka kapandisha sketi yake na hey, sasa kuna mama mmoja akawa anacheka kishenzi, amewaisita na sana. Sasa konda akamuuliza, "Wewe unacheka cheka nini wewe dada?" Akasema mwanangu, yaani mwanangu mimi na miaka 15 Mbagala sijai kukaa kwenye kiti. Mimi nasimama tu. Umeona? Hey, acha furahi sana yani. Mama, ndio siku kapata siti.
Huyo mama.
Sasa kilichotokea sasa, siti yenyewe siti basi. Konda kaambiaje? Bwana wewe kwenye miaka 15 nasema wewe hiyo leo hujafanikiwa. Hiyo siti yenyewe unakaa ya dereva watu. Kumbe bwana siti alokaa ya dereva.
Ndio anashangilia wala kwamba siti iko wazi, kumbe asuka mwenyewe hajaingia bado.
Anakwambia Aisee, mimi nashangaa sana yani. Unajua mimi ndio mbinu yetu hapa sio Tanzania, sio viongozi wetu ndio.
Issue sio viongozi, hali halisi tu ya maisha ndivyo ilivyo.
Ni nini sasa?
Sasa nafikiri
Ehe, afadhali kwanza hata nimewakuta hapa. Tabia kumfuatilia fuatilia mwanangu muache kabisa. Nyie ni kina nani kwanza? Mtoto wangu mimi namgharamia.
na wazimu.
Yaani mmekaa hapa kwenye mti kazi kufuatilia watoto wa wenzenu tu, ni kwa sababu gani?
Mama, hebu samahani kwanza. Mama wewe ni mama ambaye tunakuheshimu sana hapa mtaani.
Mmesikia? Nasomesha yule mtoto namgharamikia. Mimi sitaki kumfuatilia fuatilia mwanangu, sio na wazimu. Labda wewe ndio una wazimu. Hapa.
Mama, asikuelewe unachozungumza ni kitu gani.
Nadhani mnanielewa kitu gani msichokielewa hapa nachokisema hapa.
Naona unabwata bwata tu ovyo, unachoongea nini bwana?
Na bado manake nadhani mnanielewa nachokisema. Sipendi, tena sipendi kabisa.
Anazingua bwana.
Uangalie kwa mirasto hiyo, mtaishia kuvuta bangi tu hapa.
Tumekusikia mama. Sawa mama.
Alafu wewe nendeni zenu.
Tumekusikia.
Wewe nini?
Wewe.
Sawa tumekusikia. Wewe unafikiri shida ya mwanao bwana wewe? Mwana mwenyewe pa miguu miguu gwaja.
Ndio nishawaambia hivyo.
Ndio maana nakwambiaga mtaa huu kuna mambo mengine wanga, wachawi.
Mwanangu kweli.
Kweli vipi sasa?
Chukua mtoto fast, sasa umelemba lemba mpaka mama akakushtukia.
Huyu anataka huyu anakwenda kwendaga sana. Sema mimi kinachotokea sasa hivi kinachotokea sasa hivi kama gaucho yani. Sasa mimi nitakukuta Mariana lakini mwanangu sio mjinga sana. Unajua kama kuna mtaka mwingine.
Patriska,
Niambie.
kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Kuna wavulana fulani hivi wanamfuatilia mwanangu sana kimapenzi. Ila mimi nishawafuata mpaka pale nikawachamba kweli kweli. Yaani sijambakisha hata mmoja. Yaani mwanangu siku hizi amekuwa hana raha kabisa kwa ajili ya mambo hayo.
Wewe vijana kijiweni?
Ndio. Yaani mwanangu kila siku ananiletea, alikuwa ananiletea mashtaka na mpaka sasa hivi mwanangu hana tara. Yaani sisi tutafanyaje?
Mama Priska, kama ungejua jinsi mtoto wangu nilivyompata kwa shida, alafu anafanya vitu kama hivi. Mdogo wangu leo nimekuja hapa. Huwa nakuja mara nyingi lakini nakuona kwanza sikupata.
Sema tu kaka.
Lakini leo kwa sababu nimekukuta, nakwambia aliyokuwa moyoni.
Sawa kaka.
Mimi sasa sijui kama yani unajua nimeshachanganyikiwa mpaka yani hapo ndipo nimechanganyikiwa. Yaani sasa yani kwa sababu nikaona hapana.
Ndio.
Mimi hakuna wazo lolote naweza nipeleke mdogo wangu. Nijue nini hapa kinachoendelea. Na nilichokiona na nilichokipata sasa nimjulishe yeye.
Umechanganyikiwa na nini kaka, wakati mdogo wako ndipo mshauri wako?
Mimi nimeishi na mke wangu mna miaka mingi lakini hatujapata riziki ya kupata mtoto. Lakini kwa bahati nzuri nimekwenda hospitali. Kutana na dokta, amenicheki mwili mzima, amecheki kila kitu changu. Ameniambia mimi niko safi. Mimi ni safi. Safi kabisa, niko safi. Sasa kashindwa jinsi ya kujibu. Yaani nimeshindwa yani mpaka sasa hivi kama niko safi kwani sipati. Sasa kwa maana hiyo na ndio maana nikaona kwa kwamba mimi siwezi kufanya lolote mpaka nikujulishe kwa sababu mimi na wewe tuko hivi.
Kweli. Kakaangu, labda niseme tu kwamba mimi nimekusikia. Najua pamoja na kwamba tumecheza wote michezo yetu kutoka utoto na mpaka tumekuwa wakubwa, mimi bado heshima ya ule ukaka bado uko pale pale. Swala hili mimi nimeliona siku nyingi, lakini singeweza kukushauri lolote bila ya mwenyewe kuja kuniletea swala hilo kama ulivyoniletea hapa. Ni kweli kabisa kaka, umri unakwenda na umepiga sana muziki sana tu, Magereza Jazi, Mkote Ngoma, Sikinde, Uhamiaji Jazz Bendi, bendi nyingi sana, Safari Sound, bendi nyingi sana umepigia kaka, na mpaka leo bado unaendelea na kazi ya muziki.
Kaka Mafwanya, mimi nadhani bado una nafasi nyingine ambayo unaweza kuitumia. Unajua sisi tunaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Nadhani mpaka umri umeofikia huko kikomo na umri uliofikia mke wako nadhani umeshapitwa tena. Na Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia, kwa sababu huwezi kubebwa na mtu mgongoni alafu ukajiachia tu mikono na mbebeo hamna, ina maana utadondoka.
Ni kweli sio?
Mimi ninachokushauri kaka, tafute mwanamke mwingine ufanye utumi, ikiwezekana. Bahati nzuri. Basi unaamua tu kuchukua moja kwa moja, sio mbaya, haikatazwi. Na mimi sikwambii kwamba umwache mke wako wa kwanza, kwa sababu hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kumsamehe mtu kama kuachanisha ndoa za watu. Hapana, uendelee naye kama kawaida, umpe haki zake kama kawaida. Lakini cha muhimu ufanye kitu hicho, huenda Mungu akakujalia katoto kauzeeni. Mimi kama unavyoona kaka, si shemeji yako nimemuoa. Mungu atujalie kupata watoto wawili, lakini wote si riziki, Mungu ametunyang'anya. Lakini yule ambaye nimemkuta naye katika ndoa yangu ndio huyu ambaye ni naye mpaka leo. Kwa hiyo bado naendelea kufarijika. Kwa hiyo nadhani kaka, kikubwa ndio hicho, jaribu kufanya mpango huo. Huenda labda damu zenu hazijapatana kwa kweli kaka, hazijapatana. Mimi nadhani hebu jaribu kutumia njia, bado unayo fursa, unayo haki, kwa sababu tunaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Na yule ni wa kwanza. Basi jambo la muhimu, jaribu hivyo kaka, huenda ukafanikiwa ukapata mtoto zeni.
Nimeafiki mawazo yako. Na nitayafanyia kazi.
Sawa.
Utaona nitafanyia kazi.
Sawa. Zaituni ameenda sokoni.
Sawa.
Sasa ngoja nikakuletea mimi juisi kaka.
Asante, nashukuru sana, asante, asante.
Ni kweli kwamba miaka yote tumekuwa tukizungumza tu na nikija hapa simuoni. Lakini swala kuja nao leo kwamba kesho nipate muda ili niende nikamuone mwanangu Priska, hilo jambo limenifurahisha sana, ni kweli. Kwa sababu toka kipindi kile baada ya kushauriana na nini, na mimi ndo nikasafiri tena, kama unavyojua miaka mingi na tayari.
Sasa na mimi leo nimekuja nimefurahi. Yaani unajua kufurahi. Tatizo wewe utulie ndugu yangu.
Lakini swala kwenda kumuona mwanangu Priska nimefurahi, sababu ulikuwa unaniambia tu kwenye simu, bwana mimi sasa hivi mke wako kajifunga, maana kajifungua mtoto. Lakini mpaka leo sasa hivi yuko chuo. Kwa kweli swali limenifurahisha sana kaka.
Unajua mawazo yako wewe ni yani yanakwenda juu zaidi.
Ndio kaka.
Unafikiri? Sana, kwa sababu nisingekufuata nisingefikia hivi. Lakini sasa hivi yani mambo yote ndio sasa nako safi, najisikia raha kupita kiasi.
Mimi kuna kitu kimoja kaka, mimi niliamua. Sasa hivi nimeamua kwamba masuala kusafiri safiri tena sio sana sana. Lakini na nafasi ya pekee sasa ya kuweza kumuona live. Unajua tuna maisha ya siku hizi.
Swala lilokuja
Unaweza ukaja ukamtania binti mrembo au nani, kumbe ni mwanao.
ni kweli.
Unaweza kukutana na Zaituni sokoni na nini wakakunjana mashati, kumbe watu wote ni
Alafu rika langu hilo hilo.
kama Zaituni.
Hivyo hivyo wanafanana.
Kama mimi.
Sana Zaituni.
Sawa sawa.
Nini nachokwambia, yani ujio wangu wa leo nia yangu, yani tupange siku. Nadhani kesho ikiwezekana. Twende ukaone.
Nitafurahi baba mkubwa. Mimi nitafurahi.
Ukamwone ni mdogo, afu muone na mwanangu, yani jinsi yani wewe ukiangalia unasema kaka
Sipati picha nitafurahi.
Ila kaka, mimi ulichonifurahisha kuna kitu kimoja.
kweli.
Kuna kitu kimoja umenifurahisha sana. Nilikuuliza swali lakini umenifurahisha sana. Nilikwambia kaka, wewe uko dini nyingine na mtoto umemuita jina dini nyingine. Wewe ukaniambia bwana, mimi nilikuwa huru achague jina la upande wa dini ya babake au upande wa dini ya mamake. Mimi hapo umenifurahisha sana. Kwa sababu anaitwa Priska.
Priska. Ya nini sasa?
Na wewe unaitwa Mafwanya. Kwa hiyo umeona hapa kitu ulinifurahisha sana. Ni kweli, unajua kuna watu wanafikia kuwatenga hata ndugu zao eti kwa sababu kabadili dini.
Hapana.
Jamani, watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa Mungu kila mtu atasimama peke yake kujibu mashtaka mbele ya Mungu.
Hapana. Hapana, hiyo haiwezekani.
Kule kwa Mungu hatuulizwi dini, kule kwa Mungu hatuulizwi nini. Wewe unaweza ukajiita mimi dini fulani, masharti yake, vigezo vyake, sala zake ufuatilii. Sasa wewe ni mtu wa nani? Na mtu ambaye anasimama kidete namna hiyo, lilevi la kupindukia, livuta bange, lijambazi, ndio linang'ang'ania, oh, huyu lazima dini fulani, dini fulani. Dini sio mdomoni. Dini ni vitendo vyako wewe mwenyewe. Ndio maana ya dini ni unyenyekevu na upole mbele ya Mungu. Dini zote ndio hivyo. Sasa mtu leo utashangaa mtu anakazania fulani, kama kana dini fulani, tumtenge, tufanye nini? Wapi na wapi?
Haisaidii kitu. Anyway, niache. Sasa napenda kukujulisha kesho nataka nikakutambulishe kwa mdogo wangu.
Wow.
Rasmi kwa sababu muda mrefu sana yeye alikuwa ni mtu ambaye ananishauri mambo hivi na hivi.
Kweli?
Sasa asipoelewa kabisa itakuwa sio vizuri.
Kweli. Nitafurahi sana.
Au sio watoto? Nipo kusafiri sana. Sasa kesho rasmi. Sawa. Akuone, amuone mtoto Priska, atafurahi sana.
Ah, Priska atafurahi.
Okay. Ndio hivyo watoto.
Haya, haina shida.
Wallahi tena.
Kaka mfanya. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi kumuona mtoto wangu na nimefurahi kumuona shemeji yangu. Mimi sikutegemea swala hili. Vipi sasa mke wako ni bado wa ndoa? Umemuelezea juu ya swala hili kwamba una mtoto nje umeharibu?
Sijamwambia kabisa. Kwa sababu naelewa kwa kwamba mke wangu mwenyewe unafahamu. Nikisema masuala hayo tu basi huwa anabadilika na kwani sasa nikaona hapana nimwache kwanza.
Hapana, hapana kaka. Kuwa mwazi. Akae akijua na akielewa. Ni wakati mwafaka sasa kaka.
Ndio.
Unanielewa? Ili aweze kutambua hilo.
Sana.
Unamweza halisi bwana, mimi mwenzio nimeishi naye miaka chungu mzima toka tumeoana.
Sawa.
Ni mke wangu halali kabisa. Lakini Mungu hajakujalia kupata mtoto.
Sawa sawa.
Lakini mimi kiu yangu miaka yote ni mtoto.
Sawa sawa.
Sijawahi kukunyanyasa wala sijawahi kwenda kinyume na maadili. Lakini nimefanya utundu nje, mimi nimebahatika kupata mtoto.
Na ndio sababu mimi nakupenda kwa swala hilo. Na ndio maana nakupenda ndugu yangu kwa hilo.
Unajua? Anachotakiwa aelewe haki zake za kimsingi kama mke wako anatoa mpe. Unajua wengi wanawake siku hizi wana tabia mbaya moja. Huwa wanachukia sana watoto wa kufikia. Sisi wanaume watoto wa kufikia huwa tunawapenda sana na tunawapenda kuliko hata watoto kuzaa wenyewe. Lakini wanawake sivyo.
Ni kweli.
Wanatokea kuwachukia watoto wanaofikia kwa waume zao.
Ndio.
Sasa mawili yaamue. Wewe mweleze ukweli, alafu mwambie haki zako za kimsingi zote nitakupa kama mke wangu. Na nilivyofanya uharibifu kwa sababu nina mke na mtoto, keshafikia mkubwa sasa hivi yuko chuo.
Ndio ndugu yangu. Ndio ndugu yangu.
Ina maana mimi ningetaka kuacha ningekutariki kutoka kipindi kile. Sababu tayari nina mke na mtoto.
Ni kweli.
Ningependa nimsogeze mwanangu karibu nimlee.
Ni kweli. Sasa
Lakini bado niliendelea na wewe. Ina maana siwezi kuvunja desturi au mila za ndoa.
Sasa Sasa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Priska.
Priska.
Mtoto mwanao jina.
Huyu anaitwa Zaituni.
Ana mambo mengi baba. Ndo.
Huyu ni dada yako. Zaituni.
Eh baba.
Huyu ni mdogo wako Priska. Mtoto wake baba.
Basi niamkie, mbona niamkia?
Wewe mwambie dada yako.
Jamani sijajua. Shikamoo dadangu. Jambo. Niamkie tena. Baba. Nimefurahi kumjua baba mdogo. Nimefurahi kumjua dadangu Zai.
Sasa. Ndio.
Tena nawapenda sana nyote. Mama, baba, dada, baba mdogo.
Priska, unasoma?
Oh, yeah, nasoma baba mdogo.
Unasoma darasa ngapi?
Baba mdogo mimi mkubwa hivi nisome darasa la ngapi? Baba mdogo, mimi nasoma chuo.
Chuo.
Ndio.
Taaluma gani?
Wewe unapenda nisome nini?
Unasomea taaluma gani?
Mimi nasomea hotel management.
Umepotea sana.
Baba mdogo, sio nzuri.
Mimi mwanangu ningependa usomee masuala yanayohusu wanawake.
Wanawake?
Ya, kwa sababu ungekuwa mwelimishaji wa kuelimisha wasichana wenzio sasa hivi. Unajua wasichana wenzio sasa hivi wanaporomoka maadili hapo kabisa. Hususani wanavaa nguo karibia maungo yote yako nje.
Shemeji, bora hata uongee.
Sehemu ambazo kwa kweli kina mama mmetutoa sisi zinaonekana kabisa jinsi zilivyo.
Bora hata uongee shemeji, kusudi na yeye mwenyewe akusikie.
Lakini kama si hivyo wanapata mimba katika umri ambao sio faa. Bado wanajiuza kwa sababu ya tamaa. Mimi sidhani kama kujiuza eti ni kwa sababu ya nini? Hulka ni tamaa.
Sasa si unaona? Kila siku tunamuuliza swala hilo, sasa unaona ile baba mdogo anakuambia swala hilo.
Alafu haya masomo ndio aliyochagua yeye.
Wewe anasomea kutandika shuka hotelini.
Nafikiri sijui mwenyewe muulize.
Mama.
Tutakusaidia nini sasa?
Labda kitu kingine nikwambie mama.
Nyinyi sasa hivi ndio mnatakiwa muelimishe wenzenu.
Kwa hiyo baba mdogo nataka kuniambia niache fani yangu nikasomee na nini.
Of course mko tayari kugharamia mimi.
Sawa basi mimi nitafanya hivyo.
Lakini hotel management hata mama nao wamesomea wapi? Mimi nawetaga mama Nikunje.
Basi sawa. Baba, yani na promise babangu mwenyewe, mama yangu, dada yangu, baba mdogo, yani nawapenda sana.
Okay, sawa. Ndio.
Na promise kwamba nikienda kusomea kuhusu wanawake, kuelimisha wanawake, nitaelimisha wanawake wote. Na nitafanya kile kitu ambacho mnachokitaka nyinyi. Na promise.
Utuahidi ukweli wewe mtoto.
I swear to God, I promise. Haya, nitafanya kile kitu ambacho mnachokitaka nyinyi.
Sie kwetu macho.
Kweli?
Ila Priska, siku nikikukuta umevaa mavazi ya ajabu, utaomba siku ya sita.
Baba mdogo.
Oho, utajiona. Mimi nina shetani moja baya sana hiyo. Hilo likinivaa
Na mimi nakujua.
wewe naweza kukata kitu chote nikatafuna bila chumvi.
Na mimi najua. Kwa sababu najua ndugu yangu ndo aswa hali halisi niko hivyo.
Mama, kuna kitu nimekumbuka. Kitu gani tena? Mama, mimi nataka niende kumwangalia baba.
Mwanangu, naomba usiende kule.
Mama, kwa nini nisiende kumwona baba?
Mimi ndo mama yako, mimi ndo naikwambia, naomba usiende kule.
Mama, baba ana wiki nzima hajaja mpaka leo hii. Mimi nimemiss babangu, nampenda, ndio maana nataka nikamuone mama.
Priska, najua kabisa umemisi babako. Babako yuko busy tu na kazi, lakini atakuja tu. Eh?
Mimi kesho mimi naenda kumuona baba.
Dada, ndizi bei gani?
200.
Ah, naomba tatu. Maana kuna mtoto anapenda ndizi pale kama nini. Halo.
Halo. Wewe ndio yule mwanamke unajidai unajua kuzaa sana, si ndio?
We nani?
Nakwambiaje? Wewe si umezaa na mume wangu mimi. Sasa nakwambia, nakupa taarifa, jihadhari. Nitakutoa roho yako.
Senti yako dada. Hivi ni kwa nini watu wengine wanakuwa na roho mbaya kiasi hiki mamangu?
Ni kawaida ya binadamu. Binadamu wengine wameumbwa na roho za namna hiyo.
Mimi si mtu.
Sikia raha kusikia umenipenda.
Sawa mamangu, nakupenda mamangu ndio maana.
Nakupenda. Asante mwanangu, nakupenda na mimi pia. Kunywa maji yako basi. Yaani hilo swala la mamako mkubwa.
Lakini dada, unajua sio mtu kushaurika. Mimi nilikushauri tu vizuri kwamba usiolewe na huyo mtu, na si kwamba nilikwambia tu kwa ubaya, hapana. Wewe mimi ni ndugu yangu, dada yangu. Siwezi nikaona sehemu kabisa wanadidimia alafu mimi nikanyamaza au nikanani, nakwambia tu ukweli.
Ni kweli mdogo wangu, mimi nishakosea tangia mwanzo, na najua nimeshakukosea. Naomba tu nisamehe, ila nimekuja hapo nishauri tu mdogo wangu, naomba tu nishauri.
Okay. Sawa, mimi nafikiri ile dadangu jinsi kikweli sipendi nikuone unateseka au unakuwa na msongo wa mawazo kwa vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuletea tu matatizo ya moyo, matatizo ya kupoteza mambo yako ya msingi, kutokufanya mambo yako ya msingi kwa muda. Sipendi kitu cha design hiyo. Anyway, wewe unaweza ukatafutana naye ukakaa naye chini ukaongea, ukajua moyo wako jinsi gani umeridhika basi.
Ni kweli mdogo wangu, lakini kuna shemeji yangu mmoja yupo ambaye ni babake na Priska mdogo. Labda naweza nimfuate ile anaweza akanishauri vizuri.
Okay. Kwa kama una uhakika unaweza kumpata huyo ambaye unasema ni baba yake mdogo na Priska na ukaongea naye akakushauri tu vitu vizuri, sawa. Mimi sina pingamizi. Mimi ninachotaka tu ni kuona una furaha ndugu yangu. Jitahidi kwa hilo ili roho yako hiyo ipate kuridhika, kwa sababu mimi kusema kweli ninapokuona unakuwa mnyonge namna hiyo, hata mimi sijisikia amani katika moyo wangu.
Nitajaribu kumtafuta baadaye.
Sawa.
Mke kakaangu Mafwanya ndio Alikutisha namna hiyo?
Yaani shemeji ananitishia maisha kila siku. Shemeji, maisha yetu yako hatarini. Yaani yuko tayari yule mwanamke kuniua. Shemeji, naomba tusaidie. Yaani ananiua mimi pamoja na mwanangu. Mwanangu anaenda shule shemeji. Hebu niambie hata yani hata kichelewa mimi nakuwa na wasiwasi nyumbani. Sasa tutaishi maisha gani haya? Shemeji, naomba tusaidie. Naomba tusaidie shemeji, kwa maisha yetu yako hatarini. Naomba msaada wako.
Labda shemeji nikwambie kitu kimoja kwamba hili swala kuanzia leo ndio wasiwasi. Na labda cha msingi tu cha muhimu, mimi ninapotoka hapa moja kwa moja namfuata. Kwa sababu haiwezekani atishie maisha yako. Na mimi nitamueleza kabisa kwamba lolote utakalolifanya juu ya yule bibi na mtoto, basi sisi tutakutambua ni wewe. Mapema kabisa tunaenda kuweka nini? Tunaenda kuchukua nabii polisi. Unaelewa? Sababu haiwezekani kutishia kwamba atakuwa kwa kosa gani ulikosa wewe?
Mimi sielewi.
Haiwezekani afanye kitu kama hicho. Kwanza mkwara nitakao mpiga mimi sidhani kama ataendelea naye.
Kweli shemeji.
Kweli kabisa nakwambia. Alafu pili, chochote kitakachowakuta wale mtu na mwanao, ina maana wewe utawajibika. Umeelewa? Labda tu wawe ni, unajua binadamu siku hizi wengi tunakuwa kama wanyama vile. Unajua analipanga mtu analipanga, lakini nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na nitamwambia serikali ina mkono mrefu. Serikali ukiona inashindwa jambo haijaamua, lakini serikali haiwezi kushindwa kwa jambo lingine lolote lile. Na inakuwa utajificha wapi? Sababu hata ujifiche pangoni serikali bado iko pale pale. Kwa hiyo shemeji, ninachokuomba uondoe wasiwasi swala ninapotoka hapa. Yaani kiguu na njia mpaka nyumbani kwake pale. Lazima nende nikamtie mkwara.
Nitashukuru sana shemeji. Kweli.
Sawa shemeji. Umefurahi? Cheka basi. Cheka. Nitaka kuona kauchochoro kako kwa shemeji. Kuna swala ambalo tunataka tulizungumze. Zaituni, naomba unisikize kwa makini. Nimemuita hapa mama yako mkubwa kwa sala moja ambayo ni muhimu sana. Naomba ukiwa na wewe kama mtoto wako usikilize. Baba yako mkubwa kaka Mafwani ameishi na mama yako mkubwa miaka mingi sana,
Nalijua hilo.
lakini Mungu hajawajalia kupata mtoto. Lakini baba yako mkubwa alifanya utundu, amepata mtoto nje. Nadhani ulimuona pale.
Nimuone.
Basi kwa nikamtambulisha, nikamwambia ni vyema uende ukamweleze mke wako, kwa sababu ndio adabu na heshima. Kweli kaenda kamueleza. Alivyomueleza alikubali, aliitikia vizuri kwamba mimi nimekubali, nitawapokea na nini na kila kitu. Lakini cha ajabu ni kwamba kageuka, sijui namba kaipata wapi, anaanza kuwapigia simu za vitisho kwamba atawaua. Ndio maana nimemuita mama yako mkubwa kuja kumuuliza kwa nini anataka kuwaua na kuuliza.
Jengua mimi sio mpumbavu. Na wala mimi sio mjinga kama unavyofikiria wewe kichwani kwako akilini kwako. Mimi siwezi kwenda kumchukua yule mbwa kakaa naye kwangu.
Kwanza usiseme hujamzaa wewe. Zaa mtoto wako muite mbwa.
Yaani kuwa mkubwa mimi ndo mnyanyase wewe.
Yule ni binadamu alizaliwa na mwanamke mwenzio.
Wewe shemeji umerogwa nini wewe?
Shemeji, naomba huko nyumbani kwangu. Nimekuita kwa heshima na taadhima na kwa utaalamu. Kaka yangu mimi pamoja na kwamba alishazaa nje miaka na miaka mpaka sasa mtoto ametimiza miaka 24. Lakini hajawahi kukwambia na hajawahi kukunyanyasa wala kukunyanyapaa wala kukunyima haki zako zote kama mke wake wa ndoa. Vipi leo anakuja kueleza kiheshima na taadhima? Wewe unakwenda kwenda kuwatisha unataka kuwaua wenzio. Maana yake nini wewe?
Shemeji nasema hivi liwalo na liwe lazima niwatoe roho zao.
Mama.
Na sikubali kumlea mtoto wa mtu mimi.
Mama, mama. Mmekuja kusuluhisha, mmekuja kuongeza matatizo. Nisikize mama.
Wewe kwa binadamu si ungezaa wewe.
Mama nisikilize.
Kakaangu Yesu anapanda mbegu kwenye lami.
Baba basi sikiliza basi baba. Mama umeitwa hapa tuyasuluhishe.
Unajaza choo tu.
Simuongee taratibu tuyasuluhishe yaishe. Mnapiga kelele, mnapayuka, mnamfalisha na eh?
Mwambie mama yako mkubwa asiyojua haya wala vibaya.
Kwa nini usikubali yaishe? Yule mwanao.
Samahani Zaituni mwanangu, naomba nimuulize swali hapa kwa alijibu. Hivi wewe shemeji hujui kwamba Zaituni mimi sio mwanangu za mwenyewe? Nimemkuta mamake akiwa na mimba, akiwa na mtoto mwaka mmoja. Nimemchukua Zaituni mpaka leo umemwona, namlea, nimempeleka chuo kikuu na nini. Ni mwanangu. Kwa nini nyinyi wanawake, sisi wanaume tunapowafikia watoto wa kufikia kutoka kwa wanawake tunawalea na tunawapenda. Nyinyi wanawake kwa nini mnawachukia? Kwa nini wewe unataka kumtenga Priska? Kwa nini? Hapo unatisha utakumua. Sasa nasema shemeji, ole wako, ole wako.
Baba, baba.
Narabi kutoka narabi kutoka polisi, ole wako jaribu.
Taratibu
Kama wewe una mkono mrefu unaweza kushinda serikali. Sema matokeo nakuchukia.
baba, wewe baba.
Nasemaje? Hivi wewe Akili matope.
Mamangu nisikize. Babangu mimi ana akili. Wewe una akili, maneno gani unaongea?
Sana na akili sana. Wewe nafiki nishakwambia.
Wewe una akili timamu wewe? Eh?
Wewe nafiki.
Kakaangu kila siku anapanda mbegu kwenye lami.
Ongea taratibu.
Ni mwanamke gani usiozaa?
Una lolote.
Leo kakaangu kwa sehemu kazaa.
Una hata ulijualo.
Unaona kwenda zako kwa kwani ukifa kifo gani duniani?
Una lolote ulijualo wewe. Utamleta tu sio wako.
Ndio nyinyi mkifa duniani nyinyi majina yenu yanakufa.
Mama nisikize mama.
Huna mtoto.
Baba nisikize, baba nisikize.
Na mapenzi na kaka yako ndio maana mpaka sasa hivi yuko na mimi.
Lakini basi mimi naondoka bwana.
Kakaangu alifanya mambo mengi bwana.
Hawezi lolote kunifanya.
Baba yake alikuwa na busha au kakaangu ndo kampresheni.
Sasa yote yanatokea wapi baba?
Ubavu alikuwa anatembea na maji lita 60 hapa kiunoni hapa.
Eh?
Kampresheni kakaangu.
Unaona ilivyokuwa haya.
Siku tunaenda kumpima yule, alikuwa na kilo 120. Kufanyia operation ikapatikana na kilo 40. Yaani bado tu hujamheshimu mume wako.
Mamangu.
Sikiliza Zaituni nikwambie. Hii nyumba ngoja basi shemeji.
Wewe unakula mkuya huyu baba. Je, mfano unitishi.
Sikiliza, sikutishi ndio.
Hapa na sikuogopi.
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Hii nyumba unayoiona hii, mimi nimemwandikisha Zaituni. Na ile nyumba unaokaa wewe, mali zote za kaka yangu mimi ni mali ya Priska. Ndio tulivyoandikisha, tena hati ziko na ziko mahakamani kila sehemu. Huna chako. Wewe ulisi una nini? Wewe umetuletea nini kwetu? Zaidi ya kwamba kakaangu kila siku anapanda mbegu kwenye lami zote.
Hata kama sina shamba lakini nakwambiaje?
Mbavu, ni macho na pia unapulizia moto.
Nisikize nikwambie.
Nasemaje? Mimi unitishi jemvuo.
Mama nisikize nikwambie.
Watishe hao na watishe yako
Mama nisikilize.
Na kutisha utafanya nini wewe?
Unitishi jemvuo wewe.
Utafanya nini wewe?
Hakuna lolote.
Utafanya nini? Huna faida.
Unitishi mimi.
Baba, hebu basi punguza
Unitishi hata kidogo.
Baraka mwanamke akipita barabarani ni mzuri, akitembea anatingishika
jazba. Baba, we baba.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
mji mzima. Kumbe uzuri wa mkakati ndani kipande cha mti.
Ndio maana yake.
Baba nisikize mwanangu.
Na mafanya kwa mafanya kweli.
Punguza jazba baba.
Hakohoi wala hapumui kwangu.
Mama, punguza jazba.
Unanionaje? Sura Kinyamwezi mie.
Atakohoa. Kwangu mimi atakohoa.
Unatisha jemvua.
Mama, nisikilize basi.
Mimi uniwezi jemvuo.
Atakohoa.
Mbona mnazungumza?
Uniwezi.
Mimi sielewi mbona.
Kwa sababu ya mizizi yako unaomlisha kutoka Tanga hiyo.
Ndio nakwambia basi.
Inaisha hiyo. Sasa nimerudi mimi kutoka Ulaya.
Mama, nisikize nikwambie. Yule ni mumeo.
Wewe nafiki.
Priska. Mimi nasema ni mwanangu. Na mke wake. Nasema mimi ni shemeji yangu, una mawili. Chagua uondoke uende kwenu au ukae uvumilie, lakini Priska ni mwanangu na mama yake mimi ni shemeji yangu. Na nimeshamwambia kaka hakuna haja ya kumwacha. Akileta fyoko fyoko na nini na nini, fukuza. Bora umvute Priska nyumbani kwako, lea mwanao. Hivi wewe una haja kweli na
Jemvuo, mimi uniwezi. Unawatisha hao wajinga wenzio jemvuo.
siku ya wako?
Na wewe naye mnafiki mkubwa, nipishe zako huko. Yaani mafanya kwako kafika.
Tatizo una shukrani, una shukrani mamangu, una shukrani.
Una lolote. Shukrani katika nipishe na mamake.
Eh? Umesaidiwa mambo mangapi? Hivi kuna binadamu hawana shukrani dunia hii eh?
Kama hili. Hili halina shukrani kabisa ulimwengu. Na mimi ninachokwambia, kama ni kibarua huyu kamwaga. Haitakiwi mtu umwachanishe mtu na mke wake, ni dhambi. Lakini kwa huyu nitamwambia kaka lazima mwache. Unajua kakangu, mimi nikizungumza kitu hana faida.
Usifanye hivyo baba.
Angalia macho mimvimbo utafikia na pulizia moshi. Moto. Pumbavu. Kwani mimi nakupenda wewe mwanangu? Njoo kaa hapa mwanangu. Pumbavu zake yuko hapo ningemuonyesha. Lazima mtu mumpende. Unajua kwa nikwambie, sisi wanaume watoto wa kufikia tunawapenda sana. Eh?
Mimi mwenyewe najua kama
Kalete maji ya kunywa, mimi sio babu yako. Ah, toka usizoe karibu. Wao nimeliweza hili.
Nimeiona nchinga dale unanipagalishaje ndugu?
Ah.
Ah.
Yaani mimi nakuletea kitu size yako.
Umeona?
Kuna hii hapa kaush ya kisasa.
Ai chinga.
Umeona eh? Yaani size ya hichi kinavutika hichi, si unaona hichi?
Itaniingia mimi mikononi. Naona kama itanisha
Yaani hapa
shoga yangu.
humu.
ukipiga hii.
Hey, safi vipi?
Mambo.
Karibu.
Shinga. Nakuona una vitu vipya.
Kuna kitu kama hichi hapa. Cha style kama za kwako.
Ah!
Shoga yangu kama alikupimisha.
Shinga umenipimisha nini?
Ah.
Hii hapa kiatu kirefu, chembamba, kifupi, chochote unavaa.
Shoga, hiki hapa blouse shoga yangu.
Kuna hii hapa, kuna hii hapa, hii hapa.
Hii. Umekiona shoga yangu kuvaliana ni leo? Tokelezea, tokelezea vibaya ni mpaka shemeji wake kuona leo.
Ala. Kwa lazima atasubiri.
Allah, chezea shoga yangu, ule kirangi chako. Utang'aaje?
Shinga hapa shinga.
Hii hapa 8,000.
Unane kwa nawe bei yako mpaka kupandia ndege.
8,000 hiyo. Hapana dadangu, unajua vitu hivi ni original, vinatoka mbali.
Hivi jinga. Hii ndio unaniambia shilingi ngapi?
Hiyo nimekwambia 8,000.
8,000.
Shoga yangu hicho chukua.
Kitu chanya kinaingia chochote.
Shoga yangu nitoka chinga kufika nimekishikiliaje sasa kiachia, lakini nikiangalia kwenye draw mle shoga yangu anitoka nafungua siku ya leo.
Ukivalia na tai.
Yaani wa kwanza kuingiza miguu bwana huyu. Ndio wa kwanza kuingiza miguu saluni. Ah.
Mimi madam, kwa sababu wewe hapa napajua ni ofisini kwako, mimi hata ukiniambia leo kesho nije kupitia.
Ndio mami nakupendaga chinga.
Kwa sababu najua wewe hapa mimi nitakupata tu.
Wewe hapo unakuwa.
Kweli Chinga.
Ila sasa huyu mimi nitampataje?
Sasa nisikilize. Mimi hapa naitwa Priska. Naishi mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Priska mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Priska.
Priska. Hata mtoto mdogo yuko hapa, ukimuulizia Priska anakuleta.
Unamthamini?
Namdhamini kabisa shoga yangu.
Nisipompata na kung'ang'ania wewe.
Ah, wewe njoo chukue madraya yote, njoo chukue tu.
Umeona?
Ah, njoo chukua tu.
Basi haina noma.
Yaani ukifika tu usiponikuta mimi, ukimkuta mamangu anakupa.
Hana shida shoga yangu.
Basi haina noma. Kwa hiyo mimi leo kesho napitia.
Haya, chinga.
Ah, Chinga hamna shida.
Jioni tutie.
Kijiji changu, sawa eh?
Sawa, usijali.
Haya jamani.
Ah, Chinga kazi njema.
Haya, kweli.
Haya.
Haya mwa.
Tena shoga yangu hatari.
Ah ah.
Yaani ana vitu vikali.
Wewe acha shoga yangu. Mimi mwenyewe nimempenda. Chinga ninachompenda mimi ni muelewa.
Umeona?
Muelewa sana Chinga.
Nishamuona mwenyewe.
Shoga yangu kivoto pendezaje?
Tumezungumza mambo mengi sana lakini mwanangu, huyu jamaa sijamsoma mwanangu. Inabidi tukae tumtambue vizuri afu tujieleze fresh. Isije kama mwanangu anatuchoma hapo aka jamaa mwela bure.
Mwisho wa siku akatung'ang'ania hapa.
Si unajua tena.
Mimi mwenyewe kama nyinyi.
Kama sisi kweli. Acha baba siara.
Basi sana sana.
Skangaga. Ah, kumbe huyu mwanetu huyu. Niambie mwanangu
Yaani msingi bwana. Mimi nimetizama kazi zenu nini? Nimeona wana nyinyi wa ukweli.
Au sio?
Ili ya kazi sinaonekana.
Ah, kwa mwanangu unadili yani.
Yaani ndio maana yake. Kuna mama mmoja hivi anatoa dili lenye maana sana.
Acha.
Sasa mimi nilivyoangalia kazi zenu hivi nikaona ile fresh ya.
Ah. Mwanangu tumetoka. Tumetoka.
Au sio? Sasa mwanangu,
Sasa unajua nini? Huu mwezi wa kwanza mimi sema ndio issue ikafunguka. Issue gani? Issue gani?
au
Vipi issue za hatari? Hatari.
issue ya ukweli na ndio maana issue yenyewe ina maana kama tunafanikisha hii, mimi si watu kuishi vijiweni tena.
Ah, hizo ni zenyewe. Hujakosea. Turejeshe mwanangu, turejeshe, tupo poa.
Kamili, au sio?
Si tuko vizuri.
Au sio?
Ah, si tuko vizuri.
Au lemaza yeye mara nyingi sana mimi wananipa dili, au sio? Lakini kutokana na idili nimeona mimi nitafute watu wakati,
Au sio?
watu wa kazi hapo, unaona, ili nipige nao kazi. Unaona? Sasa lemaza yule kama vipi mko poa, nipeni wiki moja.
Wiki moja. Sema usituzingue mwanangu. Sijui sisi ndio watu wa kazi unajua. Yaani sisi hapa ndio tangu ni kitambo yani. Michezo ya hatari kama sisi hapo.
Au sio?
Ile michezo tushaicheza sana ni kitambo yani.
Yaani hizo deal sio tukosesha
Sijui maisha yenyewe.
Mimi mwenyewe nimeangalia, mimi mwenyewe nimeangalia, nimeona hapa fresh, sijakosea yani.
Au vipi? Au vipi? Haina noma.
Au sio?
kwa baada ya wiki moja nini inakuwa fresh.
Hapa ndo maskani.
Yeah.
Nitawashtua.
Au vipi? Basi haina shida mwanangu.
Au sio?
Fresh Mcuba.
Mimi naitwa Mcuba. Yeah.
Hapa naitwa White.
White.
Mwite mwenye roho ngumu. White mwenye roho ngumu.
Adabu.
Mwite mwenye roho ngumu.
Ndio.
Zero P.
Basi poa mwana.
Ukiniita mtu mwenye roho ngumu, hujakosea. White.
Mimi mwenyewe nimelenga.
White.
Mimi nimeona.
Au vipi? Skakaga.
Basi fresh mwana.
Scorpio.
Kama kawaida.
Haina noma mwanangu.
Au sio?
Karibu tena mwanangu.
Haina noma.
Fresh.
Hii mbele sasa.
Poa poa.
Poa.
Ni maskani ina bahati.
Unaona hii ni bahati. Mimi si ndio maana kwa watu wa mduku mimi nikachinja baharini nikamwambia msumpe kukaa hapa. Wala nitoka deep sea.
Na uliachana live siku ile.
Mimi nika kwa nini kutoka sikoni kwa timu nikaa hapa? Hapa mpaka leo. Sema nini mwanangu? Ishi pia tu. Yaani cha kwanza gari kirosa mkali. Taifa. Alafu cheki tunatuna namna hii hapa. Alafu tuone sasa kama wewe Priska wako anarudi.
Priska mwenyewe atakuja mwenyewe hapo na
Ile kazi mama, nimefikia pazuri sana. Nimefuatilia pale mtaani kwao na nimefanikiwa kugundua mpaka nyumba ambayo wanaishi. Unaona eh? Na la pili, pale pale mtaani kuna vijana wawili nimewaona, nimetamani nifanye nao kazi. Wanaonekana wako vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria wale vijana niwalete kwako ili uongee nao na wao kwa ajili ya kazi.
Mimi nakuaminia wewe.
Au si?
Safi kabisa.
Au sijui labda ulikuwa unasemaje?
Hapana, mimi nakuaminia sana.
Shaka ondoa.
Hamna neno.
Basi mimi nataka nifanye hivi.
Nakutegemea wewe.
Na mimi hizo ndo kazi zangu.
Sina hata amani kabisa. Yaani nataka kuweka katika familia. Sitaki kwa sababu moja katika ile familia.
Mimi najua kama wale wanakusumbua sana wale watu, mimi najua hivyo.
Sawa kabisa.
Tamaliza. Mimi nitawaleta kwako ili uongee nao mwenyewe.
Mimi nakuaminia.
Mimi sina shughuli zangu hizo.
Ya.
Au sio?
Sawa.
Yaani usijali.
Haya.
Shikamoo. Hawa ndo wale vijana niliyokueleza. Huyu hapo anaitwa Zero P na huyu bwana anaitwa Mr. White.
Karibuni sana.
Asante sana.
Nadhani kwa ujio wenu nyinyi mzee kashapeni taarifa zote.
Ni kweli, ni kweli.
Mnajua hapa mmeingia kitu gani? Sawa.
Ndio.
Mimi nina kazi nataka niwatume.
Usijali mama, na ndio maana mpaka muda huu tuko hapa tunakusikiliza.
Sawa sawa. Kazi hiyo ni kwenda kumtoa mtu roho.
Kumtoa mtu roho
Ni kitu kidogo sana.
ni kazi ambazo tunazifanya kila siku.
Yeah.
Labda cha msingi tu tungependa kufahamu huyo mtu ni wa aina gani na
Pia tutambue kwamba yupo maeneo gani
ana uwezo kiasi gani, ili angalau na sisi
tuweze kujipanga na yukoje.
Sawa kabisa. Mtu huyo ni mtu mdogo sana. Ni mtu mdogo sana, hapo hanijui kama mimi ni nani. Na hajui kama mimi nina uwezo gani. Mimi ni mtu mbaya sana. Alafu na sumu kali kama ya nyoka. Ananinyima raha duniani mimi. Ni mtu wa kawaida tu.
Okay, sawa, lakini kwa haraka haraka tungependa kufahamu huyu mtu ni nani?
Yuko yeye na mwanae. Nataka wasionekane kabisa duniani. Ni Priska na Mapriska.